Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wilayani Kilindi mkoani Tanga wanaoishi katika kata ya Mswaki wamemuomba Rais John Magufuli kutetea haki yao ya kubaki kwenye vijiji vilivyopo ndani ya msitu wa Bondo kutokana na kupewa siku 30 kutoka katika eneo hilo. Akizungumza na baadhi ya viongozi waliotembelea eneo hilo, wananchi hao wamesema wameshajenga majengo ya kudumu ikiwemo shule, hivyo serikali ikiwatoa humo watoto wao watakosa elimu huku mashamba yao yakiharibika.
Hawatutambui sisi ni watu wa aina gani tukiendelea kulima na kuishi humu, lakini katika michango mbalimbali za serikali ya aina yeyote, za shule za sekondari tunatambulika. Ninaionea uchungu shule yangu niliyoijenga nikiwa na ujauzito, kwa uchungu wa kwamba mwanangu ataendelea kusoma hapa. Namwomba Mheshimiwa Rais kama ataona kwa macho yake mawili ya damu atusaidie. Sisi tunalia kwa machozi. Asanteni.
Sisi binadamu na miti kipi bora? Wananchi ambao wako hapa ni zaidi ya wananchi kaya 712 kwa maelezo wa wataalamu waliozunguka maeneo haya, lakini sio ukweli. Kaya yetu hapa ni zaidi ya 1000 na
Akijibu maombi ya wananchi hao ofisini kwake, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema wananchi hao hawataondolewa kwani tayari Rais John Magufuli ametoa agizo kwenye misitu isiyoendelevu wananchi waachwe waendelee na shughuli za maendeleo.
Twende tukahakikishe kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais tunayatekeleza, watu wao wasibuguziwe, watu wao waendelee kufanya shughuli zao, na tukamilishe utaratibu wa kuyamega yale maeneo ili wananchi waishi na kukaa bila kuleta usumbufu. Na Mswaki ni hivyo hivyo, na penyewe viko vijiji mle ndani, wananchi wanafuga, wananchi wanajiletea maendeleo, wanafanya kazi za uzalishaji, wanafanya kazi za kilimo. Kwa hiyo kila mmoja wetu, nadhani dunia sasa ni kama kijiji, kila mtu leo rais akiongea kila mtu anamuona. Hifadhi hizi logic yake zihudumie watu, yaani huwezi kukaa na hifadhi isiyokuwa na tija kwa wananchi.
Aidha, wananchi hao wamempongeza na kumshukuru Rais John Magufuli kwa agizo alilolitoa la kuangaliwa upya masuala ya hifadhi, kwani kuna misitu haitumiki.
Pongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli kwa kuangalia wanyonge kama sisi. Basi tunamwomba aendelee kutuangalia sisi ambao sasa hivi tumekutwa na janga kubwa kama hili.
Ni wiki moja tangu Mheshimiwa Rais kutoa agizo kwamba wafugaji na wakulima waachwe kwenye maeneo ambayo si endelevu katika maeneo ya hifadhi, lakini wananchi hawa wa eneo la Mswaki wanatakiwa kuondoka ili kupisha hifadhi hiyo. Nikiripoti kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.